Mimi kwa jina naitwa Shabani Makwaya. Tunaisaidia timu yetu kama sisi wazee. Ikilia tu ngoma, ukisikia imelia ngoma hii, jua mambo yameisha. Wana Yanga wana kazi. Na kazi wanao, sisi kama wazee tumekaa tumejipanga. Kwa hiyo timu yetu lazima tuchukue ushindi. Kwa magoli, kwa goli moja, mawili moja watarudisha. Ila mawili lazima tuwapige. Kivyovyote iwe kiuchawi, kivyovyote tuko tayari. Tumeshaweka makombora yetu na sasa hivi tunamalizia malizia tu. Kwa sababu tunajiamini, tuko vizuri, kwa sababu babu yetu Makwaya alikuwa ni chifu na sisi ni machifu. Kwenye mechi hii kutakuwa kuna hatari sana, lakini zote hizo hatari tumezivunja vunja, njia zote tumezivunja vunja, Tabora wote tumeikanyaga. Kwa hiyo kwa kweli uhakika sio ni kubahatisha, ni uhakika. Tunaongea kama sisi machifu. Hili inaitwa kombora la kupotea. Yaani akifika pale golini haoni. Hii inaitwa kombora la kupotea. Akifika pale mlangoni haoni. Hii inaitwa ni bebe, ambao yeye akifika pale, hii inaitwa ni bebe, akifika pale yani yeye pale anakuwa ana kama vile ana jiwe. Yaani amebeba jiwe, ule mguu haufanyi kazi vizuri, ndio inaitwa ni bebe. Kwa hiyo tumewashika miguu wote.
Wanawaambiaje saa Yanga?
Wana Yanga mjipange, lakini msitulaumu. Kikubwa mtusamehe. Hapa ni sisi tuko ni hapa hapa nyumbani, na sisi ndio wana Tabora wenyewe. Wana Tabora tutengeneze mshirikiano na tusogea kwenye mechi kwa wingi, hakuna tatizo, wala tuendelee kwa kujiamini kwa moyo mmoja. Kama hujakata tiketi kakate, sisi wazee tupo. Mimi ni mganga wa timu ya Tabora. Hata pia hata serikali huwa mimi napenda sana kuisaidia japo akiwa haipo.
Umeshaisaidia Tabora mara ngapi?
Tabora hii itakuwa ni ya pili. Ya kwanza tulishinda hapa, baadaye mpaka mkaamua kunifuata, mkajua baada ya kugundua kwamba mimi ndo mganga wa Tabora. Tabora imekuwa na morali kwa sababu wamekuja wana hamu na sisi wana Tabora, na sisi tuna hamu nao kwa sababu tumeshawanyosha, tena tulionyosha kwenye kiwanja chetu, tumeonyesha kiwanja sio chetu. Sasa hapa ni kwetu. Waache dharau, wajipange. Ally Kamwe ajitambue kwamba kwa sababu yeye yupo kwenye nafasi gani, sio kudharau viongozi wetu wapo Tabora. Na sisi ndio tunawaheshimu viongozi wa serikalini pamoja na wa mpira. Hayo ni maneno ya kejeli tu, unajua anatamba tu kwa sababu ya maneno. Maneno hayo hata kwenye kanga yamo, hata ng'ombe kelele za chura zizui kunywa ng'ombe maji. Uwanjani namba moja nitakuwepo. Mimi hawatakuwa wananiona, ila waandishi wa habari nitawaruhusu macho yao wanaweza kuniona nilipo, lakini wao hawataniona kwamba mchawi huyu hapa.
Kwa hiyo uwanjani utaingia kwa nguvu za giza.
Naingia kwa nguvu za giza. Hakika ni goli mbili. Moja watarudisha moja.
Yanga atarudisha moja. Mechi ushaicheza hiyo.
Iko vizuri kabisa, ndio maana unaona paka ngoma ya wazee tumeibeba.
Kwa kupiga hivyo wazee wanaamka.
Wanaamka wazee.
Lakini ujue mpira hakutakiwi imani za kishirikina. Kwa nini wewe unafanya hivyo wakati unajua kabisa si matakwa ya mpira?
Uko sahihi. Kila kitu, kila jambo, ndio maana kila jambo lina matambiko. Ndio maana kila jambo, hata mali uweze kupata bila kutoa sadaka. Mali lazima utoe sadaka ndio utapata. Hata mpira tunajitoa sisi wazee, sio paka kila kitu watupe hela wafanyaje. Sisi tu wazee kama sisi kwa mapenzi yetu. Hata serikali haijui kama kuna uchawi, lakini hiyo inakuwa ni siri yetu sisi. Ndio maana mimi nimejiweka hadharani. Iko hata wenyewe ni wachawi. Wangapi wanakamata saa nyingine na manani matungule, lakini mimi hawezi kunikamata tungule mwana kwa sababu hata kwa nini watakuwa wanione uchawi wangu ni wa kimya kimya.